Na mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic, na ikiwa ni siku nyingine tena nikukaribishe. Pengine utashangaa Maisha Clinic leo kunani, lakini ndivyo hivyo ilivyo. Na yote kwa yote ni kuhakikisha kwamba basi kile ambacho tumelenga kupitia kipindi hiki kinakufikia bila kujalisha mazingira gani, hali iko vipi, lakini kikubwa ni elimu ambayo unaipata kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic. Tunazungumzia saikolojia, lakini na masuala ya afya ya akili. Mimi ni Anet Nyoni, kama ilivyo ada, steering wa kipindi hiki, ambapo pia mara nyingi nakuwa siko peke yangu, lazima niwe na mtaalamu hapa ambaye anatupitisha katika eneo hilo kutu elezea yale ambayo yanajitokeza katika jamii wakati mwingine, na zaidi sana kuhusiana na masuala ya afya ya akili ambayo imeonekana kuwa ni tatizo kubwa sana hivi sasa, si tu kwa hapa nchini lakini hata ulimwenguni kwa ujumla wake. Hivyo basi karibu sana katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Na hii leo hapa ndani niko na mwanasaikolojia anaitwa Eva Msaki. Yeye huyu ni kutoka katika hospitali ya Sali ambayo inapatikana pale Masaki. Yeye basically yupo katika eneo lile la ushauri nasihi. Ukienda pale unapata ushauri wa masuala ya afya ya akili na vitu vingine kama hivyo. Tukaona si vibaya tuwe naye leo hapa katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za Sali?
Nzuri, habari zenu hapa?
Ndivyo. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu, lakini pia tunashukuru pia hata kwa kukubali kushiriki pamoja nasi katika kipindi hiki. Ukiendelea pia kutujengea uwezo zaidi katika masuala ya afya ya akili, kwa sababu tumefahamu kwa siku za hivi karibuni hili limeonekana kuwa ni tatizo kubwa, licha ya kwamba pengine labda tokea huko awali ilikuwepo, lakini namna yake labda tulikuwa tunashindwa namna ya kwani kubaini kama hili ni tatizo katika ngazi ya jamii pengine wakati huo. Hivi sasa tumeona viashiria pengine vimekuwa vingi katika jamii, matukio yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi, pengine hata wataalamu wakaona hapa kuna shida hapa, na pale ambapo kuna shida, hem tuone namna gani hii shida hii ya kuweza kuitatua ili tuweze kujenga jamii iliyo vizuri kabisa, tukizungumzia katika masuala ya afya ya akili, sababu kuna usemi wanasema akili yako ikiwa vizuri, yani afya ya akili ni kila kitu.
Yes, ni kweli. Yes, ni kila kitu.
Yaani kwamba hutaweza kuzalisha pengine kama afya yako ya akili haiko vizuri, hutaweza kufanya maamuzi kama afya yako ya akili haiko vizuri, yaani hutaweza kufanya vitu vingi tu kama afya yako ya akili haiko vizuri.
Yes, ni kweli. Wanasemaga afya ya akili ndio inabeba maisha ya mtu, kwa sababu hata magonjwa ambayo unayaona yanatoka yanaibuka most ni inakuwa ni result ya akili kuchoka.
Ndio. Yes.
Kama pressure ya kisukari, inakuwa akili imeshachoka au inapitia kitu fulani ambacho mwili unakuwa kwenye tension na create ugonjwa mwingine. Kwa hiyo afya ya akili ni kitu ambacho ni muhimu sana, japo watu wanakipuuzia, lakini ndio kile ambacho kinaleta madhara makubwa ambayo yanafanya tunaona end result.
Ndio. Ndio.
Ndio jamii unaona watu wanauana, matukio yanatoka, familia zinaenda vibaya, watoto wanapitia misukosuko ya maisha, hata kwenye utafutaji pia inatokana na the way afya yake ya akili imejengwa tangu akiwa mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo huku utu uzima tunaona ni end product, yes.
Ni matokeo ya mwisho kabisa.
Yes, lakini tatizo lenyewe kabisa lilianza zamani, lakini hamna mtu aliyeweza kuligundua. Kwa hiyo tunajitahidi kama wataalam kuweza kuweka awareness wanasema kwa watu ili tuweze kulidhibiti kwa kizazi ambacho kinakuja.
Ndio. Ndio.
Yes.
Yes. Sasa pengine kabla ya kusonga mbele katika yale ambayo tunayo siku hii ya leo, kama tuna mtazamaji mpya, kwa sababu mara nyingi pia tumekuwa hili swala tukirudia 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 tukiamini ya kwamba pengine kama kuna yule ambaye leo hii kaweza kuangalia kipindi, labda wiki ijayo tukaongeza viewer mwingine akaangalia kipindi hiki.
Yeah.
Tunapozungumzia afya ya akili tunasema kitu gani?
Unapozungumzia afya ya akili unazungumzia well-being, au tunasema kwamba kuwa vizuri kiakili na wanasema kiakili, kifikra na kihisia, kwa sababu afya ya akili inahusisha akili, inahusisha fikra, inahusisha hisia mbalimbali na pia hata tabia ya mtu inaweza ikaingiliana kwenye afya ya akili, kwa sababu mtu usipoweza kumanage au kucontrol hisia zako, afya yako ya akili haiwezi kuwa nzuri. Unaona eh? Na pia usipoweza kuicontrol tabia yako au usipokuwa kwenye tabia njema, lazima afya ya akili yako itakuwa haipo vizuri.
Iko vizuri.
Fikra zako, unafikiri nini? Wanasema kuperceive kwa Kiingereza. Wewe una mtazamo gani kwenye jambo fulani? Wewe unalitazamaje? Perception. Kwa hiyo perception yako, fikra zako zisipokuwa sawa, lazima utapata tatizo la akili, kwa sababu wewe mwenzako anaona kwamba hii Ni kijani au ni namna hii, lakini unaona kivingine.
Ndio unaona tofauti.
Lazima mtakuwa mna mpishano hapo. Na hii inatokana na culture zetu, tamaduni, inatokana na jinsi jamii fulani inakuwa na inapambanua hilo jambo.
Ndio.
Kwa hiyo hizo jamii zinapokutana, zisipotaka kukaa sawa au zisipoweza kuelewana, hapo afya ya akili lazima itokee.
Kwa hapo moja kwa moja kwa wataalamu wanaweza wakakwambia hapa hii ni shida katika afya ya akili.
Yes. Yes.
Tunajuaje sasa ama mtu anajuaje kama una hilo tatizo la afya ya akili?
Dalili za kwanza ambazo ni za awali kabisa ambazo mtu yeyote ambaye anaweza akazijua, ambazo ni nyepesi na pia unaweza ukamtambua mwenzako kama anazo. Cha kwanza kabisa huwaga wanajitengaga. Utakuta mtu labda ni rafiki yako wa karibu sana, alizoea kwamba kuwa na tabia fulani ya uchangamfu, alikuwa na tabia ile kusema kwamba anakupigia simu, utakuta most of the time ana post status au anawajulia hali au anachangamka kwa namna hii, lakini afika kipindi anakuwa haonekani tena, au anakuwa unamtumia message au hajibu, au yani kuna zile tabia ambazo wewe mwenyewe umeweza kuziona ni mpya kwake.
Haonekani tena.
Anaanza kuji-isolate na jamii yake. Mtu anaweza kama sema huyu labda anaringa au anapitia nini au uoga binadamu hatufocus kabisa kwenye ile tatizo. Kama mtu ana shida basi tunamjengea fikra, yes, tunamhukumu kwamba labda atakuwa anafanya hivi kwa sababu labda mimi sasa hivi napitia hivi.
Tunamhukumu, sio niseme yes.
Huwezi jua kwamba anajua tatizo lako. Yeye ana fight mwenyewe matatizo yake, lakini anashindwa kumwambia mtu mwingine kwa sababu ya the way alivyoweka mazingira pamoja na yeye marafiki zake. Labda mshawahi kumzoea kumwona ni mtu wa level fulani au yeye ni mchangamfu siku zote, kwa hiyo akiwaambia yeye ana shida anawaza mimi wao watanichukuliaje kwamba na ile shida. Kwa hiyo anakuwa anashindwa kusema jambo asaidiwe, instead anaji-isolate kwa kuogopa kuwa judged au kuwa kufikiriwa vibaya kwa namna moja ama nyingine. Dalili ya pili ni kwamba huyu mtu anakuwa na hasira sana. Wengine wanakuwa na hasira mno. Utakuta yani chochote anachokifanya yeye kwake ni hasira, yani sio kizuri muda wote.
Hasira.
Unaweza kumwona mbona mtu hayuko hivi, lakini unapomfuata unapotafuta namna ambayo utaweza kumsaidia, labda ukamfuata baadaye unamwambia kwani kuna shida gani, mbona unakuwa una hasira?
Mbona uko hivi?
Badala ya wewe kuja kupanic juu zaidi na kuanza kumnyoshia vidole, unakaa naye kwa upendo. Shida nini? Unamuuliza. Anaweza asifunguke saa hiyo, lakini akaona kabisa pale nilikosea.
Kosea.
Atakufuata hata baadaye, kuna mambo unapitia, ndio maana sasa hivi waga na react kwa namna hii au kwa namna ile. Unaona? Kwa hiyo hata wewe ukiweza kujua, ukiweza kuchanganua kitu kama hicho, ni rahisi kwako wewe kumsaidia. Unaambia okay, nini shida? Asipotaka kuongea na wewe unaweza kumwambia nenda kamwone mtu fulani, nenda kamwone mshauri nafsi kama unakuwa haupo comfortable na watu wako wa karibu. Kwa hiyo hapo umeweza kumuokoa yule mwenzako kwa upendo.
Yes.
Dalili nyingine pia ni kwamba hawa watu wanakuwa wanapotezaga kumbukumbu. Most of times unaweza kumwambia kitu, kumbe ana mawazo mengi kichwani au anapitia mambo mengi, anakuwa hakumbuki tena. Yaani tumwambia within 5 minutes kashasahau.
Hakumbuki. Kashasahau.
Kwa hiyo anakuwa akili yake imekuwa occupied sana na mambo mengi to the extent hajui afanye nini. Kwa hiyo unakuta huyu mtu memory yake inakuwa ni ndogo sana, anakuwa hawezi akakumbuka kila kitu. Kwa hiyo unapomwona mwenzako yuko namna hiyo, jitahidi. Unamwambia kitu mara ya kwanza, especially sehemu zetu za kazi hizi.
Kwa kweli.
Unakuta umwambia mwenzako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, amesahau, huyu vipi?
Mara pili. Vipi?
Instead of kumfokea, hebu muite pembeni.
Yeah, una nini leo?
Muulize, kwani una nini leo? Shida nini? Kwani nini kimetokea? Anaweza sikwambie pale, lakini ukataka kumuelewa. Ukishataka kumuelewa ataona kumbe kuna mtu ananijali. Ameona kabisa napitia tatizo, hajataka kunifokea. Unaona? Kwa hiyo hapo utakuwa hata umemsaidia yeye kujitambua kwamba okay, ili nililonalo ni zito mpaka hata sehemu ya kazi naharibu.
Wame notice.
Yes. Instead ya wewe kwenda kumfokea au kumwambia maneno ambayo sio mazuri.
Yeah.
And dalili ya tatu, I mean ya nne kama sikosei, ni kwamba hawa watu wanakuwa wana lose appetite.
Ya nne, ya nne.
Kama alikuwa anapenda sana kula, Anakuwa hana hamu ya kula. Na wengine sasa kwa wasichana ni vice versa.
Kinyume chake.
Wasichana wengine wanapenda kula sana.
Kula.
Yaani utakuta akiwa na mawazo ndo ananenepa sana, ana gain weight sana.
Ndo ananenepa.
Unaweza kumwona huyu dada ana raha ananenepa. No.
Kumbe yani ni matokeo ya kile ambacho anakipitia.
Yes. Kumbe ndo msongo wa mawazo ambao umemfanya hana sehemu nyingine yote ya kupata pleasure zaidi ya kula.
Kula.
Kwa hiyo akisha kula yeye anapata usingizi, analala. Ndo anaweza kupumzika kwa namna hiyo. Lakini mwingine anakosa appetite, anakuwa hali kabisa, anakonda. Umeona? Kwa hiyo watu kama hawa ni rahisi kuwa notice. Na mtu mwingine utakuta anaingia kwenye tabia ambazo si rasmi. Anaanza kunywa pombe, anaanza kutafuta kuvuta bangi, anaanza kuvuta sigara, au kama ndio alikuwa kuna mwingine anakunywa pombe for leisure. Sio vibaya kunywa pombe, lakini unaona mwenzako kadri siku zinavyoenda zinazidi.
Anabobea humo yani.
Yes, anakuwa sasa kama kichaa fulani hivi. Anakuwa labda mshazoea kwenye mkienda for fun anakunywa mbili, anaenda nyumbani anakuwa yuko sawa. Lakini hivi karibuni anakunywa 6, 7 kreti. Unasema huyu bwana tunashindana naye, yani wenyewe mnaona it's for fun, but mwenzenu ana matatizo, sio hali ya kawaida, sio hali ambayo mmemzoea nayo. Anaweza kawa na tatizo, mnaweza mkamsaidia pale, kwa sababu the more unavyozidi kunywa pombe, okay, baadaye tatizo limeisha na stress imeisha, mwili umeshauharibu. Tunaanza kukuuguza kwa na diabetic. Lakini marafiki zake wangeanza kum take care tangu mwanzoni. Mwambie, mbona mwenzangu unazidisha siku hizi? Nini shida? Tuongee kama wanaume au tuongee kama wanawake. Una shida gani? Yule mtu anaweza akafunguka, mkamsaidia kuliko mkafanya mwili wake uanze kuharibika na vitu vya namna hiyo.
Akafunguka. Na tukachukulia kawaida tu kwa sababu huyu ndio yuko hivi.
Yes, au wengine wanaanza kumnyoshea mkono vidole. Ah, yule kasharibikiwa siku hizi, yule kaa hivi, yule kaa hivi.
Yeah.
Au utakuta mtu mwingine alikuwa na tabia nzuri tu, anamcha Mungu, anaenda kanisani, yuko sawa. Lakini baadaye kaja akabadilika. Instead of kumnyoshea kidole, especially kwa sisi ambao ni watu wa dini, kaa naye muulize, nini kimetokea?
Yeah.
Kuna shida gani?
Ndio.
Lakini sisi ndo wa kwanza kuwahukumu wale watu kwamba yule kashakuwa, kameshaharibikiwa, kashakuwa hivi, hafai tena,
Amekuwa addicted, amekuwa hivi.
hafai tena, sio tena wa Mungu. Unaona? Kwa ni vitu ambavyo jamii inabidi ijifunze kwamba lazima umjali mwenzako, lazima umwelewe mwenzako kwamba anapopitia tatizo iwe rahisi hata wewe kujua. Ndio maana Mungu anasema tupendane. Lazima muangalie mwenzako anaelewaje. Afya ya akili ndio inapoanzia hapo.
Anzia hapo.
Kwa sababu mtu anapoona kwamba kuna mtu ananikumbuka, kuna mtu ananijali, kuna mtu naweza nikapata shida nikaenda.
Kuna mtu ananijali.
Shida huwezi kukwepa.
Kabisa.
Yaani shida wanasema stress hauwezi kuzikwepa.
Zipo. Zipo.
Ni sehemu yetu ya maisha. Lakini pale ambapo unapata mtu ambaye unapokuwa na stress au unapokuwa na jambo lako, anakuwa pale na wewe, anakushika mkono, unakuwa kuna uwepo wa mtu fulani pale. Yule mtu anaweza kuondokana na hilo jambo, anaweza kuinuka kutoka kwenye hilo jambo bila kuathirika. Lakini tunapowatenga, tunapokaa nao mbali, ndio hapo mwanzo kuanza kuharibikiwa, kwa sababu anatafuta ile comfort ya yeye kujisikia vizuri.
Anaitoa wapi? Ndo unakuta hivyo anaitafuta kwenye vitu vitu mbalimbali.
Ehe. Yes, kwenye vitu mbalimbali. Yes.
Kuna usemi huwaga wanasema, anakuwa na wanaosema kwamba it's okay to be not okay.
Yes.
Sasa kutokana na mazungumzo yako imerudisha katika huo usemi kwamba it's okay to be not okay. Pale inapotokea kwamba I'm not okay, yes I'm not okay, labda pengine kuna vitu navipitia. Sasa namna gani natoka katika ile hali ya kuwa not okay ili niwe tu okay, changamoto iko hapo na namna ambavyo watu wengine wanakuchukulia katika hiyo situation.
To okay.
Kwa hiyo pia tunaweza tukaona pia kuna mchango mkubwa wa jamii, yes, lakini pia kadhalika na hata katika ngazi ya familia, kwa sababu leo hii tunazungumza hii tatizo linaanzia kwenye familia, na huyu ni mmoja kati ya memba wa familia, tunamuona yuko hivi na hivi.
Yes. Kwenye familia, yeah. Familia.
Anapokuwa katika hali hiyo, sisi kama familia ambao ndio watu wake wa karibu sana, tuko naye kila siku, tunafanya nini? Changamoto inakuwa iko hapo. Sasa once inapotokea labda mtu ana tatizo kama hilo, amekuja kukuona wewe mshauri nasihi, ni hatua gani unakuwa unampitisha? Yaani inakuwaje hasa?
Cha kwanza kabisa Mimi nitamtengenezea mazingira yeye kuwa comfortable. Cha pili, huwaga sisi hatujudge. Whatsoever that utakachokijisikia kuniambia au kuexpress kwangu kutokana na wewe kinachokusumbua au wewe unapitia, mimi siwezi kuanza kunyosha kidole, ulifanya vibaya, iende na jamii, sijui no.
Yeah.
Mimi niko pale kukusikiliza na kuwa kwenye viatu vyako, na mimi nitaingia kwenye ule ulimwengu wa kwako ambao upo, tutakuwa pamoja. Mtu unapompitia kwenye hizo stage na kuwa naye pamoja kwenye ule ulimwengu, anapata faraja, kwa sababu anajua kumbe sio uko peke yangu na ananielewa situation yangu.
Yeah. Ananielewa.
Kwa hiyo anaweza akanisaidia, tunaweza tukatoka wote kupitia hili.
Yeah.
Cha tatu, tunakuwa tunapata muda wa kuongea. Kwa mtu anavyoongea, mimi nakuwa namsikiliza moja kwa moja, simstopishi, yani whatsoever that funguka, yani amwage moyo wake, amwage kile ambacho anajisikia.
Zungumza, funguka. Yeah.
Mtu anapofunguka anakuwa anatoa pressure kwenye kichwa chake ambazo zinatokana na zile stress alizozibeba mwanzoni. Unapoondoa ile pressure kwenye akili yako baada ya kuongea, ndio maana mtu akwambia zungumza.
Yes.
Unapozungumza kinatoka, hakibaki tena ndani.
Toka.
Kwa hiyo ni rahisi kwake yeye kufungua akili yake na kuweza kuleta mawazo mapya ambayo yatamsaidia kuweza kujua tatizo liko wapi na nini nifanye. Mimi siwezi, I mean, wanasaikolojia ukija kwetu, mimi sikwambii kwamba umekuja kuniambia labda dada Eva, mimi leo nimetoka kumuua mtu au nimetoka kufanya kitu fulani cha ajabu. Okay, mimi siwezi nikaanza kukwambia okay, umefanya vibaya, nenda polisi, fanya hiki, fanya hiki. Yes, sikatai, anaweza kama ameua miaka hiyo, lakini anatembea na guilt bado.
Yeah.
Kwa mimi nitamuassist yeye ajue ni kitu gani ambacho kitakuwa rahisi kwake kufanyika ili aweze kuondokana na hilo jambo.
Jambo.
Naweza nikamtengenezea options mbalimbali ambazo zitamfungua yeye akili kutengeneza ya kwake ambayo ndo the best, ambayo itamsaidia kuondokana na hilo jambo.
Yeah.
Kwa sababu unapomsaidia mtu alafu ukamwekea options au unasema ukampangia vitu, anakuwa dependent kwako.
Vitu, yani
Kwa hiyo pale unakuwa unaweka mzigo.
Mzigo.
Lakini unapomsaidia mtu kwa yeye kufungua akili yake, kupambanua jambo lake na kumweza kumwelekeza njia sahihi ya kuwaza au namna gani atakiwa aende, ni rahisi hata baadaye akipata tatizo mbali atakumbuka kwamba dada Eva alinielekeza hivi hivi na hivi.
Yeah. Aliniambia hivi.
Anaweza pia akamsaidia na mwingine.
Mwingine.
Hilo ndio lengo letu haswa. Kwa hiyo tunataka tukutengeneza jamii ambayo mtu ataweza kumsaidia na mwingine, kwa sababu ukisema wote waje kwa mtu mmoja inakuwa haisaidii, kwa sababu atakuja tena.
Mwingine. Yes.
Hiyo sio tatizo la akili, sio kwamba linaisha leo wala kesho, ni maisha, ni process, ni sehemu ya maisha.
Ni process,
Kwa hiyo unataka tufanye kwamba anapopata na siku nyingine tena, au anapopata kitu fulani kizito kwenye maisha yake, anajua ni namna gani ya kwenda kufanya ili aweze kuwa vizuri na atumie njia ambazo zilizo bora ambazo hazita affect afya yake, hazita affect sehemu yake ambayo anaishi, haita affect hata jamii yake.
Yeah. Yeah. Jamii yake ambayo inamzunguka.
Yeah.
Sasa katika hilo pengine sasa nini huyu mtu afanye ili kuhakikisha kwamba afya yake ya akili iwe stable? Pengine tayari ameshapitia hizo breakdown kadhaa kadhaa, misongo hiyo. Tunajua maisha yetu, yani stress zipogo tu yani, kama sio katika mahusiano, financially, familia, hivyo kwenye swala la malezi, na hata wakati mwingine kwenye malezi na kwenye watoto wakati mwingine wanamsababishia mzazi stress na vitu vingine kama hivyo.
Kiuchumi, kifamilia. Yes.
Huyu mtu yupo katika hiyo situation, pengine afanyeje sasa ili kuweka afya yake ya akili iwe vizuri zaidi?
Cha kwanza kabisa nachomshauri huyo mtu akiona kwamba amefika kwenye stage ambayo anatamani msaada, atafute msaada, atafute mwanasaikolojia, atafute mtu ambaye anamwamini kama hawezi kwenda kwa mwanasaikolojia, kwa sababu unapomtafuta mtu unayemwamini ni rahisi wewe kufunguka kwake.
Yeah.
Unapofunguka unaondoa sumu, kama nilivyosema, ile pressure ambayo uko within.
Ile,
Kwa hiyo I'm pretty sure hata huyo mtu ambaye umemfuata atakuwa na hekima ya kuweza kukuelekeza mambo ya, anaweza kakushauri sasa mambo fulani, unaonaje hapo, unaonaje hapo, wewe utaweza kuchambua mwenyewe kwenye akili yako, ili nichukue, ili niliache, ili linakaaje, kwa namna hiyo.
Mambo.
Cha pili kabisa, Mtu kama yupo kwenye hiyo situation, cha pili inabidi ajifunze. Hata kuna zile steps za kawaida, afanye mazoezi, amuombe Mungu, muona, ajichanganye na watu, asikae peke yake.
Na watu.
Na pia hata watu wa karibu, napenda kushauri sana, tuwe karibu na ndugu zetu. Anaweza akapitia changamoto ikawa akawa mzito, lakini kama kuna mtu mmoja yuko pale ambaye anamkumbuka yule mtu, anaona, anajua uwepo wako pale, basi ni rahisi kusaidia.
Yeah.
Na ningependa pia kuasa jamii kwamba tujitahidi kuwajulia hali ndugu zetu.
Kumsaidia. Yes.
Tujitahidi kumjulia hali rafiki yako, julia hali watu ambao wako karibu.
Yeah.
Huwezi kujua anapitia nini. Kwa hiyo jamii inatakiwa ikubebane, tukumbatiane na tupendane. Ni kitu ambacho ni cha msingi sana kwenye afya ya akili.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoweza kufanya hivyo, ni rahisi hata mtu mmoja kuweza kuokolewa kwenye janga la afya ya akili.
Yeah. Kuliko mwisho wa siku tukaja kufikia ile hatua ya mwisho, hata watu kuna majina ambayo pengine siyapendagi sana. Huyu kichaa, huyu chizi, anaongea peke yake, huyu hivi na hivi zimeruka. Yaani maneno ni mengi huko mtaani, majina ambayo sio mazuri, lakini kumbe huyu mtu tokea kwenye ngazi ya familia huku angesaidiwa, angeweza kusaidika.
Yes, majina sio mazuri pia.
Vipindi kama viwili vitatu vilivyopita hapa ndani katika kipindi hiki hiki cha Maisha Clinic tulikuwa na, anaweza kusema yeye anaishi ndani ya hili tatizo. Ndugu yetu anaitwa Elton Modest. Anapenda yeye kujizungumza na anapenda hata kutoka kwenye media kuzungumzia hili tatizo kwa sababu analiishi. Unajua ni tofauti na sawa, ndio nyie ni wanasaikolojia mnazungumza sababu pengine mmesoma na vitu vingine pengine mmeviona na vitu kama hivi. Lakini mtu ambaye analiishi tatizo alafu ameamua kutoka mbele kulizungumzia, na kitu kikubwa ambacho kimempa nguvu aliniambia, na ambacho nafikiri ni point ambayo hata wewe umeizungumza, kwamba familia ilibaini mapema na iliona kwamba hili ni tatizo.
Ni tatizo
Baada ya kuona kwamba hili ni tatizo, wakampeleka katika ule utaratibu kwamba utaenda hospitali, ako akaona washauri kama ninyi, wamemshauri madaktari wa psychiatric wako naye, wanasafiri naye. Yaani unajua hiyo imeenda imemjenga kiasi ambacho leo hii ninapozungumza na wewe, japo bado anaishi kwenye hilo tatizo, lakini ana taasisi yake. Na hiyo taasisi, lengo la hiyo taasisi ni create awareness ya tatizo hili la afya ya akili.
ya akili.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kama jamii zetu, kama familia litalibeba hili tatizo na kubaini memba wa familia huyu ana shida, tumbebe kwa namna gani. Yeah, mwisho wa siku anaweza akakubali hili ni tatizo, alafu akafanya na vitu vingine extra ambavyo mkaja mkashangaa.
Yes, anakuwa sio tena wanasema kwamba haharibu, bali anajenga.
Yes. Anajenga kwa sababu anaishi kwenye hilo tatizo na ameona kama hili na amelikubali kwamba
Yeah. Yes, na amekubaliana. Yes, unajua kwa sababu jamii ni kwamba shida yake hatutaki kukubaliana kwamba tuna shida. Yaani shida inakuja pale ambapo hatutaki kuadmit.
Yes.
Once you admit, inakuwa ni rahisi kwako wewe hata hilo tatizo wewe kuweza kulihandle. Tofauti na wewe kubishana na akili yako kwamba una tatizo alafu kwenye akili yako sina tatizo.
Na tatizo, si tatizo.
Kwa hiyo wewe lazima itakuvuruga.
Sababu unapigana.
Lakini yes, kwa hiyo the moment ambapo uta realize na tatizo, kwa hiyo naliishi nalo vipi? Unatafuta njia, unakubaliana nazo zile njia. Kwa hiyo kama wewe ulisema aliyejitokeza amekubaliana na ile hali kwamba mimi niko hivi na imeshatokea hivi, naishije na hili tatizo, na naondokana au kwamba siwezi kuondokana nalo, na natafuta mazingira gani ya kuweza kuishi nalo, nitaishi kwa namna hii, basi na mimi nitasaidia watu wengine, kwa sababu amelikubali na amelibeba na ametaka kuishi nalo na kuijenga watu wengine.
Yeah. Yeah. Yes. Kubali jamii nyingine.
Yes.
Yes, mtazamaji, mara hii basi tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tu tutarejea. Na zaidi sana hii leo tunaangalia tu tatizo hili la afya ya akili, na hapa ndani niko na Eva Msaki, yeye ni mshauri nasihi, ni mwanasaikolojia, lakini basically yupo kwenye upande wa kutoa ushauri kwa wale watu ambao wanakuwa na matatizo katika mfumo mzima wa afya ya akili. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tutarejea. Na mtazamaji, tumerejea tena mara baada ya mapumziko hayo mafupi, lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi ni Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Eva Msaki, ni mwanasaikolojia mshauri. Niko naye hapa ndani.
Yote kwa yote ni katika kuendelea kujengeana uelewa kuhusiana na matatizo ya afya ya akili ambayo imekuwa ni tatizo kubwa hasa katika jamii yetu hapa nchini, lakini pia na duniani kwa ujumla wake. Tuangalie pale ambapo nini huwa kinatokea iwapo hauzingatii afya yako ya akili, lakini pia namna gani hapo hapo nitazingatia afya yangu ya akili.
Okay.
Mawili hayo.
Okay. Cha kwanza kabisa kitakacho kutokea pale ambapo hautazingatia afya yako ya akili, kwanza kabisa hautaweza kuishi kwa amani kwenye jamii.
Yes.
Utaanza kujenga fikra za kwamba huyu mtu labda mimi ni wa aina hii, kwa sababu okay, namna ambazo tuongee kwanza namna ambazo za kuweza kujenga afya yako ya akili, alafu ndo tutajua vitu gani ambavyo vitaweza kuharibu.
Kujenga.
Cha kwanza kabisa angalia unachokisikiliza, angalia watu unaoambatana nao, ni watu gani wanakuwa na muda wako mwingi. Kwa mfano, mimi nimeamua kuwa labda na watu ambao ni wafanya biashara, napenda biashara, kwa hiyo nitakuwa na wafanya biashara. Mimi it's obvious nitajenga perception za kibiashara kwa sababu napenda kufanya biashara, kuliko nikae na makundi ya watu ambao wao wameshindwa biashara pale.
Biashara. Watazungumzia kushindwa.
Yes, kushindwa. Na baba, angalia watu gani unaishi nao, angalia maneno gani unayasikia na unayaleta kwenye akili yako, angalia vitu gani unachangamana navyo na vinachukua muda wako mwingi. Kwenye hivyo vyote hivyo vinajenga afya yako ya akili. Pia angalia ni tabia gani ni njema na ni tabia gani ni mbaya.
Mbaya.
Unapoenda kwenye jamii fulani, jifunze kuwa mwelewa kwamba kila jamii ina namna yake ya kuishi.
Yes.
Kila jamii au kila sehemu unakoenda kuna utamaduni wake ambao unatakiwa uelewe. Kwa mfano kama mimi nimeenda Dubai. Dubai wanavaga yale nguo ndefu zile, huwezi kuta amevaa sketi kifupi.
Yeah.
Mimi nikaenda na culture zangu nikawa sijaangalia wale wanaishi na nchi ya watu, nikasema mimi si mimi.
Yeah.
Kwani mimi si mimi kuenda na nguo yako fupi kule watakuchukulia sheria kwa sababu sio culture zao.
Kwani mimi wa huko? Mimi si nimetembea tu. Yeah.
Wewe utaona unaonewa. Pale utaanza kuweka perception kwamba kuna watu na roho mbaya au watu ni wabaya, watu na, lakini hapana, ni wewe hukuweza kufuata maelekezo yao.
Maelekezo yao.
Lakini ungeenda pale, ni nchi ya watu, ni sehemu ya watu, ukafanya vile ambavyo imetakiwa. Kwa nini wakufungia? Kwa nini wakupea adhabu fulani? Kwa hiyo jifunze kuelewa sehemu za watu.
Yes.
Unapoweza kujifunza kuelewa sehemu za watu, inakusaidia hata wewe kuishi vizuri kwenye jamii. Watu wengi sana wengine wenye tatizo la afya ya akili unatokana na tabia zao binafsi, kwa namna ambavyo wao, siwezi kuwahukumu kwa sababu ni either kwa namna ambavyo walilelewa, ni either mazingira ndivyo yalivyowakuza, ni either ni sehemu ambazo wamepita wamejifunza hivyo.
Yes.
Lakini ni wajibu wako pia wewe ku accept the fact kwamba hapa nipo mazingira ambayo sio, au ni mazingira ambayo sio yale ambayo nimeyazoea.
Sio.
Acha basi nifuate taratibu na njia ambazo ziko sehemu hii.
Taratibu.
Hautaweza kufanya chochote. I mean, hautaweza kudhurika kwa lolote.
Yeah.
But pale utakuwa wewe unajenga afya yako ya akili.
Akili.
Kuna msemo mmoja alikuwa anasema kwamba if you are in Rome, do what Romans do.
Yeah. Yeah.
Pale unajenga afya yako ya akili kwa sababu hutapata shida kwa sababu umefuata
Yeah. Vile wao wana maelekezo, vile wao wanaishi.
Yes. Yes, lakini ukisema kwamba wewe uende na mindset yako au namna yako ambao unataka ugeuze culture za watu au ugeuze mifumo ya watu, pale utapata afya ya akili, shida ya afya ya akili, kwa sababu utakuwa unakinzana na ile jamii, utakuwa unakinzana na namna ambavyo watu wanaishi.
Wanaishi.
Yes. Kwa hiyo jinsi tusema swali jingine la mara kwanza
Swali nyingine lile la kwanza ni nini kinatokea iwapo sasa hauzingatii hiyo afya ya akili?
yes, ndo hapo unaweza ukapata shida ya kuharibikiwa kisaikolojia kwa namna ambavyo Wewe utaanza kujenga perception kwamba hawa watu wananichukia au hawa watu hawanipendi. Na pili, unaweza ukapoteza vitu kwenye maisha yako kama unachelewa kufanikiwa, kwa sababu unapopeleka tabia fulani labda sehemu ya kazi au sehemu yako ambayo unapata kipato au okay, una biashara yako lakini una attitude mbaya kwa wateja wako, utalose wateja. At the end of the day utapata hasara au utafukuzwa kazi.
Hasara.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kitatokea pale ambapo utakuwa na shida ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Amna kitu kingine pia unaweza kwamba ukaona dunia inakuonea au ukaweza kujenga perception ya kwanza hupendwi, pale ndio unapoanza kudevelop depression au magonjwa mengine ambayo yatasababisha afya yako ya akili kuzorota.
Depression.
Kwa hiyo tujifunze kukubaliana na hali zetu, tujifunze kuweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kuishi katika mazingira mapya.
Yes.
Napenda kushauri watu kwamba penda kuelewa au kujifunza vitu fulani vinatokana na hiyo nature, hiyo kazi au hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Umeambiwa wewe utakuwa una serve kanisani, kuwa kama kanisa. Umeamua na umependa kuwa kama kanisa. Au umeambiwa wewe uta serve bank, be as a banker.
Yes.
Fanya yale ambayo benki inafanya. Kwa hiyo hapo utaweza wewe kujilinda na afya yako ya akili, kwa sababu utakuwa unafungua akili yako kuweza kuaccept mazingira.
Afya yako ya akili. Mazingira.
Unaweza kudevelop akili yako kuweza kuchangamana na jamii fulani au tatizo fulani, ukaweza kulipokea kama lilivyo. Yeah.
Yeah. Haya, mtazamaji, chukua hayo machache tu ambayo ameweza kuyazungumza ili kuifanya afya yako ya akili iwe stable. Mara tuseme tufikie kusema kwamba huyu hapa afya yake ya akili iko vizuri, lakini pia ni kutokana na wewe ambavyo matatizo mbalimbali yanapotokea ama vitu mbalimbali vinapotokea, namna gani vitu hivyo wewe unavichukuliaje?
Yeah.
Perception ni kirejea ambacho ulizungumza awali, perception yako, mitazamo yako pale ambapo unapitia hali mbalimbali katika maisha, kwa sababu kwenye mitazamo hapo kunakuwa na changamoto, kwa sababu the way wewe unatazama kitu pengine inaweza kuwa tofauti na mimi ambavyo natazama kitu.
Yeah. Yeah.
Sasa tatizo linakuja kuzaliwa hapo.
Yeah.
Haya, tutazame sasa katika upande wa vitu ambavyo vinasababisha afya ya akili ya mtu kuwa dhaifu. Tufikie kusema huyo ana shida, huyo afya yake ya akili. Alafu kwa sababu siku hizi kila kitu kwenye jamii, yani tokea niseme, yani tuseme tushukuru kwa sababu sasa hivi angalau elimu kuhusiana na matatizo ya afya ya akili watu wanazungumza, technology yes imefanya vitu vinaenda viral kwenye mitandao, watu wanazungumza, mtu ana shida, mwingine anaamua kufunguka mwenyewe, mimi nina shida hii, nilipitia hiki nikasaidika hivi.
Yeah. Na teknolojia.
Kwa hiyo imefikia mahala ambapo mtu akifanya kitu afya ya akili. Nakumbuka hata ofisini tu wakati mwingine yani tunaambiana hivi, mtu akifanya kitu huyu ana shida ya afya ya akili. Pengine sio mtaalamu kung'amua kabisa huyu ana shida, lakini kafanya kitu unaona mbona kiko awkward hivyo, nafikia kusema hivyo. Sasa hebu tuangalie vitu ambavyo vinasababisha afya ya akili kuwa dhaifu.
Cha kwanza kabisa ni namna ambavyo watu tuna interact na watu kwenye jamii. Afya ya akili inakuwa dhaifu kwa ina namna ambayo ni wigo wake ni mpana sana, kwa sababu afya ya akili ya mtu inaweza kawa dhaifu tangu amekuwa mdogo.
Yes. Okay.
Ni mazingira gani amelelewa, ni namna gani amejengewa na yale mazingira kuperceive vitu, kwa sababu kwenye utu uzimani huku inakuwa ni end product ya yale ambayo alijengewa tangu akiwa mdogo.
Alijengewa.
Kwa mfano kama mtoto mdogo unaanza kumwambia kwamba huna akili tangu mdogo, akienda shuleni akifanya kosa mwalimu amemwambia tena hana akili. Akienda labda dukani akakosea kidogo, mange anamwambia hana akili.
Hana akili.
Kwa hiyo kile kitu kina circulate kwenye akili yake, kinakaa. Kikikaa, sio kifanya jambo ambalo yeye binafsi anafanya, kumbe mimi sinaga akili. Kwa hiyo pale akili inakuwa imejitik. Napenda kusema kwamba akili ni karatasi jeupe, unachokijaza kitakaa.
Ndicho hicho.
Na akili ina tabia moja, lazima ita verify kile ambacho umejitamkia au kile ambacho kimesikia.
Okay.
Kwa hiyo the moment kwamba kiweza kujiverify kwenye akili, sasa pale ndo kitu kina stick.
Kina stick up.
Kwa hiyo wewe mpaka kuondokana hilo jambo ni mpaka uje kujua kwamba kumbe hiki kitu ni kilicho uanze kufanya process ya kuweza kukitoa kwenye akili yako, uweke kitu kipya ambacho kita replace ambacho ni kizuri pale.
Sicho.
Kwa hiyo inakuwaga afya ya akili inabomolewa tangu mtu anapokuwa mtoto.
Mtoto.
Na sometimes Afya ya akili inabomolewa pale ambapo mtu yuko kwenye mazingira ya kazi, anaweza akakutana na mazingira ya kazi ambayo sio mazuri kwa ajili ya afya yake ya akili. Labda mabosi wanakuwa wakali sana, mabosi hawana lugha nzuri, na yeye pia anakuwa ana adapt yale mazingira. Na mwingine pia anaweza akaharibikiwa na afya ya akili pale ambapo anakuwa shuleni. Na hii hainaga tuseme gender, I mean, oh, umri au nini.
Yes.
Kuanzia watoto wanaharibikiwa, na mtoto akishaharibikiwa utu uzima wake mpaka aje kujua kama ile ni tatizo, inakuwa imeshamla kwa upana.
Hapana.
Kwa hiyo afya ya akili ina vitu ambavyo vinaharibu afya ya akili ni mazingira ya binadamu, ni namna gani anaishi kwenye haya mazingira, ni watu gani anakutana nao, ni vitu gani anavifanya, amekuzwa vipi, amelelewa kwenye jamii ya aina gani.
Binadamu amekuzwa vipi?
Hivyo vyote vinaharibu na kujenga afya ya akili.
Kwa hiyo maana yake kwa namna ambavyo umezungumza pia bado tunarejea kule kule kwenye ngazi ya familia. Namna ambavyo tunawakuza hawa watoto, tunawajazia vitu gani, tunawatamkia vitu gani, kwa sababu kumbe hata vile ambavyo tunawatamkia, kaenda kucheza na wenzake, pengine wenzake nao wakamtamkia, labda huyo mwenzake kamtamkia kwa sababu alimsikia mama yake kamtamkia, kwa hiyo naye kamtamkia.
Yes. Yes. Vinakaa kichwani. Yes. Yeah.
Pengine shuleni naye mwalimu pasipo kujua katamka hicho kitu, anaona hey, mama alitamka, fulani alitamka shuleni hivyo.
Kwa akili ina tick kwamba
Kwa hiyo inakaa hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuangalie yale ambayo tunawatamkia watoto, tujifunze kutamka kinyume chake, kama kutamka baraka, kutamka mazuri, ili na yeye akue hivyo, akue na mtazamo huo, kuona vitu vizuri, kuona watu wazuri.
yes. Yes. Yes.
Sababu mwingine pia unaweza kukuta labda ametendewa vitu fulani fulani kwenye utoto wake, maana sasa hivi pia kuna hivyo vitendo vya ukatili, mtoto ametendewa vitendo vya ukatili, kwa hiyo amekuwa vile vitu vipo, amevibeba.
Yeah.
Baadaye huyo mtu pengine anaweza kuja kuwa mtu mbaya, alafu tukaanza kuja kumlaumu, kumbe ni shida ambayo imetokea huko.
Yes. Yeah. Product. Mimi kuna mkumbuka kuna mwalimu wangu mmoja wa English, wa language actually ilikuwa ni A level.
Yes.
Aliniambia kwamba alikuwa anatuambiaga darasani kwamba yaani nikikuangalia wewe namjua mzazi wako alivyo.
Ha?
Nakwambia nikikuangalia wewe namjua mzazi wako alivyo na ni mtu aina gani.
Nikuangalia wewe, namjua mzazi wako alivyo. Wa aina gani?
Yes. Kwa sababu hiyo ni end product. Kwamba ni okay, kuangalia anajua huyu mzazi wake ni mtu aina hii, ni mtu aina hii, ni mtu aina hii.
Yeah.
Kwa sababu wewe ni end product ya kile ambacho yeye amekizalisha. Na mtoto mdogo akili yake inakuwa ni kama yaani ni karatasi jeupe kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo utakavyovijaza ndio vitakavyomkuza kuwa ni mtu aina gani.
Yeah.
Ndio mtu akamwambia nikikuangalia namjua mzazi wako alivyo, maana yake anaangalia ni namna gani umelelewa, namna gani unatenda, ni vitu gani unafanya.
Yeah.
Maana yake vina reflect kwamba ndivyo ulivyofundishwa na ndivyo unavyoona kwamba ni vizuri au ni right kwenye maisha yako.
Ndivyo ulivyofundishwa. Hapo kuna hiyo point ulipozungumza hiyo ya mzazi, umenikumbusha mimi na kabinti. Sasa wakati huu wa Kwaresma ulioisha, Kwaresma iliyoisha. Sasa tunaendelea na mfungo na nini, akasikia swala la mfungo. Sasa kaenda shuleni, amefikia muda ule wa kwenda watoto wanaenda kunywa chai, kagoma, hajaenda kunywa chai. Mwalimu anambia kwa nini? Anambia nimefunga. Imefikia mchana, watoto wanaenda kula lunch. Mwalimu anamwambia nenda, mwalimu mimi nimekwambia nimefunga. Sasa mwalimu akamwonea huruma sababu kama jana yake alimwachia. Anasema ilifika jioni mtoto alikuwa dhaifu kwa sababu niko darasa la mtihani, kwa hiyo wanasoma hadi jioni, alikuwa dhaifu, anataka anashindwa vile kusoma vizuri.
Yeah.
Akaona ngoja nimpigie mama yake. Hii haiwezekani. Mtoto ananigomea kula.
Yeah.
Akanipigia teniambia fulani kafunga, nikamwambia hapana. Sasa na mimi nilikuwa nishasahau kama jana yake kumbe alikuwa shani naye alinadisi vitu fulani ambavyo nilimjibu. Mimi nilimjibu tu ni kawaida, kumbe yeye kwake kavichukua, kavichukua.
Amevichukua, eh.
Kuhusu kufunga, mama kufunga sio nini, nakumbuka nilimjibu yani. Mimi nataka nifunge, mimi nilimjibu juu kwa juu tu, wewe usifunge bwana shuleni kwa sababu nachelewa kutoka na nini na nini. Ah, mimi nafunga naanza kujifunza kidogo kidogo. Sasa mwalimu kanipigia, ananiambia fulani kafunga, mimi nishasahau jana niliongea naye nini.
Wow.
Nikamwambia hapana. Na nimemwambia akanywe chai anakataa. Nimemwambia hivi mchana akale amekataa. Alafu jioni anakuwa dhaifu sana, nikaambia hapana, nakuomba mwalimu, hebu ongea naye tu. Amwambia akale. Kwa sababu kama ni kwamba atashindwa hata kupokea vile ambavyo wewe unakuja kufundisha, afu itakuja kumuathiri katika masomo yake.
Yeah. Yeah.
Of course ni vizuri spiritually kwa sababu tunawakuza watoto katika namna hiyo.
Yeah.
Lakini naomba niongee naye, mwambie ni akale ili apate nguvu ya kusoma jioni. Akamwambia ah, sawa. Kwa akaenda kuongea. Kwa hapo najifunza, napata kitu namna ambavyo watoto vitu wanaviadapt kwa wazazi, alafu wanakwenda kuvi practice.
Yes. Yes.
Sasa je, wewe kama mzazi jiulize, Mwanao ana adapt nini, wewe unafanya nini ukiwa na mtoto, na vitu ambavyo vya kujiuliza, unafanya nini na vitu gani mtoto anavichukua kwako.
Yeah.
Je, hivyo vitu vina msaada kwake katika maisha yake?
Yeah. Yeah. Na pia tujifunze kujibu watoto maswali vizuri, kwa sababu anaweza kusema mama, yeye kufunga sijui nini, unaweza kumchukua kawaida, lakini unaweza kumwelekeza pia kwamba okay, ni vizuri kufunga, lakini labda na wewe inabidi ufike umri fulani au kwa staili fulani ndo uanze kufunga.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Hapo ndo utakuwa mtoto mzuri.
Kufunga. Mm.
Kwa mtu anajua kabisa, sasa hivi mimi ninatakiwa nikale, ila nikifika umri fulani ndo nitaanza kufunga.
Nitaweza kufunga.
Kwa hiyo atakuwa anakaa asubiri kwa hamu, akifika ule umri, yes, unaona, kwa hiyo umemsaidia mtoto na pia umemwelekeza.
Akifika huo umri ili aweze kufunga. Yeah. Yes. Na hata kiroho chake pia unakuwa umekisaidia kiroho.
Yeah.
Tuangalie sasa kwa changamoto hii ya matatizo ya afya ya akili kwa makundi rika tofauti. Kwa sababu napozungumzia tofauti, matatizo ya afya ya akili, nakumbuka hapo awali nilizungumzia pia ni vitu ambavyo vinaanzia chini. Hebu tutazame sasa ya makundi rika na namna ambavyo kuna hizi changamoto za afya ya akili.
Kwenye haya makundi rika ni kwamba ningependa kusema kwamba afya ya akili haichagui rika.
Yes.
Mtoto mdogo tangu anapoanza ile kuadapt mazingira ya kuelewa kufanya kitu fulani, anaweza kupata shida ya afya ya akili kwa sababu ya namna ambavyo kuna mazingira ya nyumbani anavyoishi, namna anavyoenda shule, namna anavyokutana na wenzake.
Mm-hmm. Yeah.
Hamna rika, kila mmoja anaweza kapata tatizo la afya ya akili.
Tatizo.
Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba ni mazingira gani unaishi. Okay, kama mzazi unamsaidiaje yule mtoto kuondokana na hiyo shida ya afya ya akili?
Mm.
Okay, kama ni mtu mzima umechukua hatua gani baada ya kuona una tatizo la afya ya akili?
Okay. Mm.
Kama ni mtu mzima useme kwamba ni mzee, umechukua hatua gani kumsaidia kijana au kujisaidia wewe binafsi ili kuweza kupata suluhisho la afya yako ya akili?
Wewe. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa tunaposema kwenye rika ni kwamba hiyo hainaga rika. Kila mtu, usije ukasema kwamba unamwambia mtoto vibaya, maneno mabaya, ukajua kwamba aathiriki.
Maathiriki.
Anaathirika.
Mm.
Na hiyo inakaa, yaani kwa mtoto inakaa zaidi kwa sababu akili yake ndio iko safi, iko empty. Kwa hiyo pale anakuwa na receive.
Ndio inaanza kupokea. Mm-hmm.
Yes. Kwa hiyo unapojifunza kufanya akili yake iwe nzuri au kusafisha akili yake, ni rahisi hata yule mtoto akili yake kuwa salama.
Yeah.
Lakini wewe unapoanza kumuumiza tangu akiwa mdogo au kumjibu vibaya, kumfanya yeye asijijengee confidence au self esteem, ni ngumu kabisa kufanya mtoto baadaye aje kuwa na akili nzuri au afya yake akili ije kuwa nzuri.
Mm. Mm-hmm.
Kwa sababu unapomjenga mtoto, hapo ndo msingi wa wewe kutengeneza akili yake. Kwa hiyo akija kuwa mkubwa, hata kama haja kupata tatizo la akili, atajitahidi kusolve au kukumbana nalo kwa namna ambavyo huku chini kajengewa msingi.
Amejengea.
Kwa hiyo msingi mzuri wa afya ya akili ni kuanza kwa wazazi, kwenye familia.
Mm. Ni kuanzia huko chini. Mm. Mm-hmm. Kwa bado tunarudi pale pale familia kwamba ina mchango mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba akili ya mtu, kwa sababu huyu mtu tunayemzungumzia mtoto, kesho anakuja kuwa kijana, kesho kutwa anakuja kuwa pengine baba ama mama wa familia, baadaye atakuja kuwa babu.
Yeah.
Bana leo hii tunaona kuna baadhi ya matukio watu wazima ambao wale mimi wewe ama mimi tukiwaona tunawasalimia shikamoo babu, shikamoo bibi, lakini ukiambiwa tukio ambalo amelifanya yani usielewe, yani ilikuwaje, yani huyu amewaza nini, ama unaweza kuwaza pia makuzi yake labda yalikuwaje, ama alikuwa ni mtu wa aina gani.
Yeah. Yeah.
Kwa kumbe ni vitu ambavyo vinagusa maeneo yote.
Yeah.
Yes, tuzungumzie sasa katika eneo la elimu, hasa ninyi wana saikolojia, hasa katika upande huo wa ushauri. Pengine ni kitu gani hasa tuzungumzie wewe, kwa sababu hapa niko na wewe. Vitu gani hasa ambao unafanya kuhakikisha kwamba unagusa jamii, kwa sababu matatizo tunafahamu yapo katika jamii, matukio mbalimbali wakati mwingine tumekuwa tukiyasikia kama hayo ya kikatili na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi vitu vingi vinazungumzwa, mmomonyoko wa maadili na mambo mengine kama hayo. Namna gani ama njia gani ambazo pengine mnatumia ili kuhakikisha kwamba mnazifikia jamii katika kuwatengenezea uelewa wa tatizo hili na kufahamu pia hata ukubwa wake?
Okay. Kwa mimi hapa cha kwanza natoa elimu kwenye mitandao ya kijamii, Instagram.
Yes.
Napatikana kwa jina la Eve Psychologist. Ingia kwenye page yangu utakutana na mambo ya saikolojia. Na pia napatikana kiofisi Sal International Hospital, Masaki.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo mtu akiwa na shida Na pia hata kwenye mikutano mbalimbali ya wafanyakazi, mikutano ya wanafunzi, mikutano ya jamii, huwaga tunatoaga elimu huko.
Kwenye ngazi ya jamii.
Yes, kwenye ngazi ya jamii, kwenye ngazi za media kama hivi, tunakuwa tunatoka kujitoa ili tuweze kuhudumia watu, kila mmoja apate awareness. At least mmoja akipata anaweza akamkomboa jirani yake, na jirani yake akipata naye atatafuta jirani yake ataweza kumkomboa.
Atampatia.
Yes, na ndivyo ambavyo tunatoa elimu au tuna spread awareness.
Kwa uzoefu wako katika kipindi ambacho umekuwa ukipractice swala hili, ni kundi gani sasa tuzungumza, turudi pale pale katika makundi rika, ni makundi gani ambayo unaweza ukasema kwamba tokea uanze kupractice sasa unaoonana nao sana, unaozungumza nao sana, ambao wanakuwa wako tayari kuja kufunguka na tayari kuja kuonana na washauri nasihi kama ninyi?
Vijana wengi wao ni vijana, kwa sababu I think wanaona comfortable na mimi mwenyewe pia ni kijana.
Kwa sababu ni kijana, yeah.
Yes. Kwa hiyo ni vijana wengi wa kike na wa kiume wanakuwa wanakuja kwa sababu kwenye ujana ndo muda ambao mtu anajitafuta sasa kuweza kubalance maisha na kuweza kuendelea. Kwa hiyo pale changamoto ni nyingi sana, changamoto za uchumi, mahusiano, kila aina ya changamoto. Kwa hiyo kwenye hiyo stage ni rahisi mtu kutafuta na kuomba msaada pale ambapo anapata shida.
Msaada.
Watu wazima sio wengi sana, kwa sababu tunaelewa mpaka mtu mzima aje kufuata koposha.
Kuna kufuata aka kabinti aka.
Yes, kama naambia, lakini most vijana wamekuwa na mwamko kwa sababu ya zile changamoto na pia elimu ambayo wanaipata.
Inaendelea kuipata.
Yes.
Na okay, sio vizuri sana pengine kuzungumzia matatizo ya watu, lakini wewe unaweza tu kuyarate ni matatizo gani hasa ambayo vijana pengine wanakabiliana nayo sana na ndio ambayo wanafunguka kwako, kwa sababu tunajua matatizo yako mengi. Engo gani hasa ambayo vijana unaona imewakamata sana?
Kwenye kuadapt mazingira in general, kwamba labda ametoka kwenye stage moja ya maisha au ametoka kwenye stage ya kudepend wazazi kwenda kujidepend mwenyewe, na ametoka kwenye maisha ya kujidepend mwenyewe, sasa ana mwenza wake anataka kuishi, yaani ni kama kwenye transition, tunaita transition period.
Nitegemea.
Hapo ndo vijana wengi sana wanapata changamoto, kwa sababu ni mazingira mapya, unakutana na watu wapya, okay, mwenzako naye ni mpya, kwa sababu umeamua kuishi na mtu mwingine ametoka kwenye culture zake.
Kwenye huko background ya kwake huko.
Yes, mnatamani mjenge kitu fulani, kwa hiyo utakuta naye pia anakuwa na mawazo tofauti. Kwa hiyo kesi kama hizo za transition ndo ambazo nakutana nazo sana,
Kwa wale watu wa vijana ambao wanakuwa wanajitafuta, hiyo kauli nzuri hiyo nimeipenda, wanajitafuta, yani mtu ajui eneo gani la tukiwa tunaelekea kuhitimisha kipindi chetu, pengine sasa kuna zile take ambazo tutampa mtazamaji.
wana move kwenye stage. Yeah.
Kama yani tunajua tukienda hospitali daktari atakuandikia vidonge fulani fulani. Sasa tumpe take mtazamaji ambayo ataondoka nacho siku hii ya leo, hasa katika swala zima la afya ya akili.
Cha kwanza kabisa, usipende kuperceive, kutafakari kwa namna ya ambavyo itakufanya wewe uweze kuona kila kitu ni kibaya. Cha pili, usiwe mhukumuji wa jambo, usihukumu.
Usihukumu.
Unapokiona jambo yes imetokea, unaweza ukalichukua kwa nafasi yako, lakini usiweze kulihukumu kwa namna ambavyo ni mbaya. Hakuna jambo linalofanyika lisiokuwa na chanzo. Chanzo, mimi nasema kila siku chanzo kipo, iwe jambo baya iwe jambo zuri, chanzo kipo. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu, kama wanajamii, mtu anapofanya kitu fulani, hem, tusikimbilie kumhukumu, tumpe nafasi ajielezee, tumpe nafasi tuweze kumwelewa anapitia nini au kimemsibu nini, ili aweze kutuambia tuweze kumsaidia zaidi.
Tuambie.
Yeah.
Haya, hilo nimelipenda hilo la kuto kuhukumu, kwa sababu tumekuwa ni majaji huku.
Yeah.
Japo na pia maandiko yanatuambia, hata tukirejea katika vitabu vitakatifu maandiko yanasema usihukumu, kwa sababu nawe pia utakuja kuhukumiwa.
Utahukumiwa.
Kwa hiyo hata katika masuala mbalimbali ambayo tunapitia kwenye maisha tusiwe wahukumu. Tusihukumu, hujui mwenzako wakati huo anapitia nini, ana changamoto gani, labda naye pale anapigana na ile hali alionayo, alafu sisi tunaona yale matokeo ndio tunahukumu yule.
Yeah. Yeah.
Zimeruka yule yule.
Yaani nasemaga tupende tuwe kind. Let's be kind. Kindness is very important.
Kabisa, kabisa. Mimi nikushukuru sana Eva, na naamini pia hata wakati mwingine tutaendelea kuwa hapa kwa sababu tukizungumzia afya ya akili bado kuna maeneo mengi mno.
Asante sana.
Tata kuna zile sehemu za kazi. Tutakualika pia wakati mwingine tuje kuzungumza sababu wakati mwingine kuna vitu tunaviona huku.
Nitafurahi sana. Oh, asante sana.
Shukrani sana kwa muda wako. Mimi nakushukuru, lakini pia nikutakie majukumu mema ya kuendelea kuwashauri watu katika eneo hilo.
Asante sana. Asante sana.
Shukran. Yes, lakini pia hujatuambia katika mitandao ya kijamii unapatikanaje? Naamini kuna mtazamaji ambaye amekuona, natamani akufuatilie, aone labda pengine posti zako, namna gani pia atakufuatilia huko. Kadhalika pia kama hautojali, kama namba ya simu ambayo labda mtu pia anataka ushauri wa hapa na pale, unaweza ruksa.
Okay, napatikana kwa jina la Eve Psychologist Instagram.
Yes.
Account ndo same platform ambako ndo kubwa.
Yeah.
Na namba ya simu ni 0758472514.
Tairudia tena.
0758472514.
Yes.
Yes. Unanipigia kuanzia asubuhi saa 3 mpaka saa 10 jioni.
Mpaka saa 10 jioni.
Yes, ndo mida yangu ya kazi. Baada ya hapo sipokei tena simu.
Upokee tena simu. Wanaambia kwamba mode inakuwa imechange, unaitoa kwenye kazi kwa familia tena huko na kwenye na vitu vingine kama hivyo.
Yes. Yeah, yeah.
Shukran sana Eva. Okay, nami pia mtazamaji, kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic pia unaweza kutufuatilia pia Instagram kaandika maisha_clinic. Hii ni page mahususi kabisa ya kipindi hiki cha Maisha Clinic. Kadhalika page yangu binafsi utaandika Anie Nyoni, napatikana hivyo katika upande wa Instagram, lakini Facebook Aneti Nyoni. Na kwa nambari ya ujumbe, kama una ushauri, kama una chochote kile kupitia kipindi hiki, ni nambari ambayo unaiona hapo chini ya runinga yako, tumia nambari hiyo. Watu wengi wamekuwa wakipiga sana hii simu. Jamani, hii simu ni mahususi kwa ajili tu ya kupokea jumbe, sio kwa ajili ya kupokea. Kwa unaweza kujiuliza kwamba huyu mbona ameweka namba, tunapiga sana simu haipokelewi, lakini ni mahususi kwa ajili ya kupokea jumbe na maoni mbalimbali. Na nikwambie tu ya kwamba tunapitia maoni yote, tunaheshimu kwa kila ambaye anatuma chochote kile tunakiheshimu, it's either iwe ushauri, unataka kitu fulani kirekebishwe, unataka nini, unataka ushauri labda hata wakati mwingine. Na wengi pia nimekuwa nikiwa connect na wataalamu ambao mara nyingi nakuwa nao katika kipindi hiki cha Maisha Clinic. Shukrani kwako mtazamaji, nikukumbushe siku hii ya leo nilikuwa na Eva Msaki, yeye ni mwanasaikolojia mshauri, ni mshauri nasihi, akiwashauri watu katika eneo hilo zaidi sana katika masuala ya afya ya akili. Mimi ni Aneti Nyoni, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Nikuage kwa heri kwa sasa na ipe nafsi yako tumaini.